Wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo, wasiwazibe midomo wanaotangaza haki. Watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. We kama huwezi kusema tulia. Kama ushapewa bahasha, tafuta mahali upumzike. Acha wanaosema waseme, acha wanaosema waseme bwana. Sio kufunga watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utaenda kumwambia nini Mungu?
Hawa sasa ndo Waislamu wa Uislamu ulioletwa na Mtume Muhammad, ambao wanaamini kwenye haki kwamba uovu ni uovu, uovu hauna dini. Yaani Muislamu akifanya uovu, akifanya ubaya, uitwe uovu, sio nyie hawa mengine mapapeti hawa wapiga debe hawa. Tuungane Waislamu. Hizi waraka huu waliotoa Roma ni wa kidini, wanapinga Uislamu. Tunapinga ubaya, hatupingi Uislamu. Ubaya ni ubaya. Ubaya hata wewe utakutafuna tu, utawatafuna tu mnaosema ni Waislamu sana. Tuungane, tuungane. Huyu ndo Muislamu, huyu ndo Uislamu. Uislamu wa tuungane, tuungane, tuungane. Pana chuki ya kidini. Ni Uislamu ulioletwa na mpira wa wazungu, kwa sababu Uislamu kabisa kabisa hauamini kwenye mpira, hauamini kwenye kukaa uchi, muziki hiyo ya uchi uchi hiyo. Lakini kwa sasa, kwa sababu wazungu waishawachanganya, basi ndo muko sasa kila ambapo patakuwa pana asali, wewe ni kwa upande wa asali, kwa sababu nina uhakika mwanadamu yoyote, una dini huna dini, unafahamu kusudi ovu la mkataba huu ambalo huyu shehe huyu mhubiri huyu wa Kiislamu huyu anasema hili ni dude linaloenda kuingiza jamii kwenye matatizo makubwa, kwenye hasara kubwa. Ni uporaji wa kiwango cha juu sana uliofanywa na hawa jamaa walioingiza nchi mkenge kwenye shida ya namna hii. Niongezee tu kitu kimoja. Mimi nafahamu kinacholindwa sio mkataba huu. Kinacholindwa ni yaliyo nyuma ya mkataba huu. Kwa sababu hapa tutakapoanza kupitia masuala ya Loliondo, Ngorongoro, tutakapoanza kupitia mauaji yakiwemo ya mwanangu, kwa nini umuue? Yani kwa nini umuue? Yani okay, umesema Mbarikiwa anapambana na mamlaka, Mbarikiwa ni mkaidi. Tuende sasa, kabla hujamuua aliongea nini kiwekwe sasa kwenye ni kupambana na mamlaka, sio naye alitaka kuipindua, kwa badala ya kuipindua mamlaka mkaua mwanae. Mimi nakwambia damu nzito kuliko maji. Muislamu kabisa kabisa, nimeona hata mwingine amecomment anasema kwa kweli kama waliua mtoto wako hilo hata Allah hapendi. Nikajua kuna Waislamu wanaojua damu ya mtu iko juu ya mipaka ya dini. Kwa hiyo mimi ninachojua, misimamo walio nayo juu ya mkataba huu, waishajua ili dili limeferi. Naona wabunge fulani wanaanza kusema tulipitisha kitu ambacho hatukijui. Wameshajua ili dili limeferi, lakini sasa tukiachilia kirahisi hapa, hawa watu wataingia ndani kupekua hata mikataba mingine na mauzauza mengine ambayo tulidhani ni wajanja. Njia ya muongo ni fupi. Hakuna uovu utakaodumu milele. Maandiko, nimalize kwa kusoma andiko hili. Maandiko yanasemaje katika Ayubu sura ya 20, Ayubu sura 20. Kusomea andiko hili Biblia. Nishakwambia Biblia hata kama uamini kwamba ni kitabu cha Mungu, wewe amini ni kitabu elekezi, ni kibao elekezi. Yaani yale kiliyoyasema Jua yatakuwa tu, hata kama huyaamini. Ni kibao elekezi kinasema katika mstari wa 4, Ayubu 20 mstari wa 4, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kwamba shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mawinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, na hao waliomwona watasema yuko wapi? Acha inyeshe tuone panapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.
Waislamu, huu ni wakati wa kutumia akili zetu vizuri. Tusikubali kupelekwa pelekwa kama ng'ombe wanatoka wanaenda machungoni. Tusikubali. Mimi ni Muislamu, lakini na appreciate kilichofanywa na TEC, Baraza la Maaskofu. Na kipongeza wale wanajitambua, wameacha unafiki, wamekaa kwenye njia ambayo Mungu anaitaka iliyonyooka. Wenzetu wana vision ya mbali sana. Wakichagua kiongozi kwenye baraza lao amekosa kabisa engineer, doctor au profesa. Sisi kwenye Waislamu tunachaguana kwa vikofia style ya kuweka. Tuambiane ukweli. Waislamu tuna jealousy. Tuache chuki. Sikiliza nonsense inaongewa na huyu shehe. Huyu shehe ndio yule aliyosema Wakristo wamenunua eka 200 Vikindu. Ushasema wamenunua, kwani wamepewa bure? Si chuki hiyo, si jealousy hiyo. Sisi maeneo yetu tunauza. Unadhani wenzetu wana akili kama sisi ya kuuza maeneo? Sasa unaleta jealousy, chuki. Huu ni uvunjwaji wa amani ya nchi pia. Muislamu mwenye akili hawezi kumfuata huyu. Wenzetu wakikutana na kiongozi wa serikali mkubwa wanaomba vitu vya maana. Sisi viongozi wetu wakikutana na kiongozi mkubwa wa serikali wanaomba kushushiwa ushuru wa tende. Sasa leo hii huyu shehe, hebu msikilizeni nonsense anayozungumza. Oh, wenzetu wanashushiwa makontena. Si kwani sisi hatushushiwi ushuru wa tende? Si ndio tunachoomba? Kwa hiyo wewe ulivyoomba tende ulitaka na mwenzio aombe rozari. Mwenzio kaomba kontena, wewe umeomba tende. Nani mwenye akili? Sasa unaleta jealousy ya nini? Sasa anazungumza eti na wao watatoa waraka usambaze misikiti Tanzania nzima. Huu ni uvunjifu wa amani. Tusikubali wananchi. Nchi yetu bado tunaipenda. Watu kama hawa ni hatari. Walikuwa wapi mpaka wenzao TEC wameanza kutoa waraka na wao wanataka mashindano? Wao si walilala kwenye usingizi mzito saa 8 mchana na blanketi juu. Endeleeni kulala. Acheni chuki. Mimi ni Muislamu, lakini nalipongeza Baraza la Maaskofu. Limesimama kwenye njia Mungu anayoitaka.